Kwingineko, aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa anaendelea kuzuiliwa kwenye seli huku mawakili wake wakidai anapitia wakati mgumu kizuizini. Mawakili wake wakiongozwa na Danstan Omari sasa wanadai kuwa huenda akapatwa na shinikizo la moyo iwapo Echesa ataendelea kuzuiliwa. Seneta wa Kakamega Boni Khalwale naye ameirai serikali kumpa fursa Echesa ili akutane na familia yake. Haya yanajiri baada ya Echesa kukamatwa Alhamisi na majasusi wa DCI nyumbani kwake Karen. Echesa anatarajiwa kufikishwa mahakamani wiki ijayo.
Profesa wa matibabu ameandika kwamba kwa sababu ya afya yake ambayo imedhoofika, huenda akapata ile mpigo wa moyo, cardiac arrest, huenda akapata ile blood clot ambayo ikipanda juu ule mtu anaangamia bila hata daktari kujaribu kumwokoa.
I come here in my very special capacity that I was given by 2.5 million people of Kakamega County to ask the government of the Republic of Kenya to give me Rashid Mohammed so that I can escort Rashid Mohammed together with members of his family to the hospital. Personally, I was expecting that this weekend, if there was going to be anything about Kakamega, it would have been about the fertilizer scandal and not about Rashid Mohammed.
We are now going to the third day that Echesa is in custody. Why do they deny him bond? Do they have a reason? No. Has he attempted to abscond? No. Has he attempted to escape? No. Has he attempted to interfere with any investigations? No. But they still hold him against his fundamental rights. And I always keep on saying, the reason why we have fundamental rights is to prevent such an excess of the state. And this is an excess.
Serikali imeelezea kujitolea kwake katika kuweka mazingira bora.